Thank you, Jesus. So, lakini kazi ya Sanga hawezi kurelease nguvu kwenye simu. It's God himself. Praise God. Because I'm a prophet and you're a pastor. Anyway, praise God. And you're a child of God. Unapoomba Mungu anajibu, anaambia mtoto wangu anaomba namna gani? Kazi Sanga hasamini kwa his demonstration. Sawa, kwa sababu sio mimi, it is God. That's why I say the power of God. Got my power, praise God. Eh? Kwa ile kile kibali cha nguvu kinaachiliwa kwa sababu ya sign ya maombi ya mtu fulani inaitwa Prophet Sanga. Kwanza hiyo prophet Sanga is a human being. Prophet is God. Praise God. Kwa ninapokuwa naomba siombi kama Sanga, naomba kwa authority ya nini? Ya prophet, ile karama. Praise God. Sasa usipokuwa makini unaweza kujiona una operate kama walivyokuwa manabii wa zamani wakiua watu. And they will kill people. Lakini nakwambia hata saizi ukisema I will kill people, you never kill them because Jesus died for them. Praise God. I'm teaching the truth.
Hallelujah.
Yeah. Even you say, I will kill the whole people, I destroy people, you will never kill them because somebody, son of the living God, died for them. You will never allow it. Praise God. If you catch anyone case, hiyo laana yako hawezi kumpata because somebody, son of the living God, died for him or her. Kwa haijalishi umelaani kiasi gani, laana sikuwafikia, maana Mungu anasema kwamba ninaumia kuona kifo cha mwenye dhambi mmoja. Praise God. Na yeye hawezi kuruhusu. Maana the time, the end of the day, Christ Jesus piga magoti chini, anambia no, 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 no. Anasema angalia msalaba. Unakuwa na mlani mtu, Yesu anapiga magoti, anambia no, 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 Father. Sikufanya kazi bure msalabani pale. Hii laana haiwezi kupita. Praise God. Clap into Jesus. You are free in Jesus' mighty name. Praise God. Hallelujah. Kuambia the authority of God. Na namna tunavyotakiwa kutembea, lazima ujue hii neema uliipata, upataje neema? Kuna mtu kafa ili upate hii neema. Kuna mtu katoa maisha yake upate hii neema. Kuna mitume, kuna Stefano amekufa. Alipokufa alisema kwamba forgive me, forgive them. Wasamehe, hawajui tendalo. Unapokuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo hauwezi kuoperate katika njia nyingine. Praise God. Lazima ujitambue. Hakuna aliyepokea karama kutoka kwa Musa. Praise God. Hakuna ambaye alipokea imani au karama kutoka kwa Ibrahim. Praise God. Imani tuliyopokea sasa kutoka kwa Yesu Kristo. Praise God. Kwa sababu ili kufikia msalaba ilibidi aamini. Praise God. Amen. Aamini. Aamini kwa nakwenda kuukomboa. Kwa imani ya sasa sio imani ya Ibrahim. Praise God. Come into Jesus. Hii ni imani ya Son of the Living God. Praise God. Son of the Living God. Kwa hii ni imani ambayo tumepewa katika roho. Praise God. Ibrahim aliamini katika mwili. Praise God. Praise God.
Amen.
Lakini huyu imani sasa ni katika roho ya ujasiri, katika roho. Yaani katika roho, yani tumetengenezwa katika roho kwamba yani mpaka huu mwili unaoona huu hauna kazi because mimi niko ndani yako. Praise God.
Amen.
Kwa now we believe sasa kwamba msiogope weza kuwa nini mwili, bali weza kuwa nini roho. Praise God. Kama nao hatutikisiki wala hatutikisi kwa sababu tunaamini kwamba hivi huu mwili utakwenda. We are strong. Jesus Christ is inside us. Praise God. Kristo Yesu yuko nini? Ndani yetu. Kuna kutembea sehemu ya strong kwa sababu tunajiamini, kwa sababu kuna mtu ambaye katuaminisha kama yeye yuko nini? Ndani yetu. Kwa hata kama mtu akilaani, mwache alaani, you will never die. I'm telling the truth. Christ is inside you. He died for you. Praise God. Alipokufa kwa ajili yetu sisi hapa, akikaa ndani yako, nani atakayeweza kumlaani Yesu Kristo? Nani anaweza kumlaani Yesu Kristo? Nani? Nani akamlaani mtu ambaye kambeba Yesu Kristo?